Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe ndiwe Mungu hubadiliki. Rohi Baba yangu na kuabudu, uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako ninayajua. Wewe
Wewe ndiwe Mungu hubadiliki.
Bwana, Rohi
Rohi Baba yangu na kuabudu,
mwaminifu,
uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako nayajua.
Bwana, nayo Bwana, Wewe
Wewe ndiwe Mungu hubadiliki.
Rohi
Rohi Baba yangu na kuabudu,
mwaminifu,
uaminifu wako hauna kipimo,
Bwana, nayo matendo
nayo matendo yako nayajua.
Hey. Sema wewe,
Wewe ndiwe
wewe
hubadiliki.
Bwana,
Rohi Baba yangu
wewe mwaminifu wako
uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako nayajua.
Bwana, oh, Bwana, wewe
Wewe ndiwe
wewe ni Mungu
hubadiliki.
Bwana,
Rohi Baba yangu kuabudu,
hey, mwaminifu wako
uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako nayajua.
Bwana, Bwana, oh, nayo matendo
Nayo matendo yako nayajua.
Bwana, nayo matendo yako oh, nayo matendo
Nayo matendo yako nayajua. Nayo matendo yako nayajua.
Bwana, nayo matendo
Nayo matendo yako nayajua.
Bwana, kweli nayo matendo
Nayo matendo yako nayajua.
oh, sema wewe
Wewe ndiwe
Bwana hubadiliki. Rohi Baba yangu na kuabudu,
uaminifu wako hauna kipimo, nayo matendo yako nayajua.
oh, oh, Bwana, sema wewe,
Wewe ndiwe hubadiliki.
wewe ndiwe Mungu hujawahi badilika.
Rohi Baba yangu na kuabudu,
Uaminifu wako
wako hauna kipimo, nayo matendo yako nayajua.
Hey. Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kuabudiwa,
Wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe.
Hey. Oh, wa kupewa sifa, kupewa sifa
Kupewa na utukufu ni wewe.
Oh Bwana, oh, wa kupewa sifa
Kupewa
ni wewe peke yako Bwana Mungu,
utukufu ni wewe.
Wa kulinganishwa na wewe
Bwana, wa kuabudiwa, wa kuheshimiwa ni wewe Mungu, wa kupewa sifa na utukufu ni wewe Mungu, wa kuabudiwa, kuabudiwa,
wa kuheshimiwa ni wewe
Mungu, tena wa kuabudiwa Bwana,
kuabudiwa, kuheshimiwa ni wewe,
ni wewe peke yako, oh, wa kupewa sifa ni wewe Bwana,
kupewa na utukufu ni wewe
Bwana wa kuinuliwa,
kuinuliwa, kuheshimiwa ni wewe,
oh, wa ni wewe, wewe Mungu mwenye nguvu,
mwenye nguvu, wastahili heshima,
kimbilio heshima zote, twakili hakuna mwingine
hakuna mwingine kulinganishwa na wewe.
kando yako wa Kweli hakuna mwingine,
Hakuna mwingine
wa kulinganishwa na wewe.
Haleluya. Haleluya. Kanisa, ni wakati mwingine wa kusifu Bwana. Tushangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Makofi mazuri kwa Bwana Yesu. Pokea sifa wewe Bwana. Makofi mazuri. Pokea sifa e Mungu. Pokea sifa e Mungu.
Mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe umetenda mema.
Umetenda mema.
Yesu umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe umetenda mema.
Umetenda mema.
Yesu umetenda mema.
Umetenda mema.
Mungu umetenda mema.
Umetenda mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa, umetenda mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Upewe sifa Bwana wa mabwana, upewe sifa, umetenda mema.
Uinuliwe Bwana wa mabwana, uinuliwe, umetenda mema.
Umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe umetenda mema.
Umetenda mema.
Yesu umetenda mema.
Umetenda mema.
Yawe umetenda mema.
Umetenda
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Chezea huyu Yesu. Oh, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Oh, Bwana wa majeshi, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, Baba pokea sifa, maana unaweza.
Unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna ila wewe.
unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna ila wewe.
unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna ila wewe.
unaweza, unaweza, unaweza,
Unaweza, unaweza, unaweza, hakuna ila wewe.
unatosha, unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna ila wewe.
unatosha, unatosha, unatosha,
Unatosha, unatosha, unatosha, hakuna ila wewe.
Wabariki, wabariki, wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki, hakuna ila wewe.
wabariki, wabariki, wabariki,
Wabariki, wabariki, wabariki, hakuna ila wewe.
wainua, wainua, wainua,
Wainua, wainua, wainua, hakuna ila wewe.
wainua, wainua, wainua,
Wainua, wainua, wainua, hakuna ila wewe.
unaponya, unaponya, unaponya,
Unaponya, unaponya, unaponya, hakuna ila wewe.
unaponya, Baba unaponya, unaponya,
Unaponya, unaponya, unaponya, hakuna ila wewe.
wakomboa, wakomboa, wakomboa,
Wakomboa, wakomboa, wakomboa, hakuna ila wewe.
wakomboa, wakomboa, wakomboa,
Wakomboa, wakomboa, wakomboa, hakuna ila wewe.
Wapi shangwe na vigelegele? Haleluya, shangilia huyu Yesu. Pea Yesu makofi yako. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi kubadilika. Chezea Yesu kama ungali na nguvu. Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika. Yesu hawezi
Badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Asiyebadilika, oh, asiyebadilika, oh, asiyebadilika, oh, asiyebadilika.
Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Imba.
Nimempata asiyebadilika, Yesu hawezi badilika. Ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake, ni Yesu peke yake.
Asiyebadilika, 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 asiyebadilika. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu? Tushangilie huyu Yesu, anastahili sifa na utukufu. Yeye ni Mungu mwema, anatupenda, anatujali. Haleluya. Twakuabudu mwana-kondoo wa Mungu, sasa yu hai, umeyashinda mauti. Twakuabudu,
Twakuabudu Mwana-kondoo wa Mungu, sasa yu hai, umeyashinda mauti.
twakuabudu
Twakuabudu Mwana-kondoo wa Mungu, sasa yu hai, umeyashinda mauti.
sasa, twakuinua mwana-kondoo wa Mungu, sasa yu hai, umeyashinda. Tushangilie Bwana.
Amen. Bwana asifiwe. Tuko salama? Tunaweza tukaketi. Sijui ni wagani wanafuatilia hii maneno ama ninakuwa na watu wapya kila siku. Bwana asifiwe. Sielewi kama watu wanafuatilia ama niko na watu wapya kila siku. Lakini yule ataondolewa limitation hizi zote one by one, utashipuka haraka. Yule amefuatilia, ukiondolewa hizi limitation unashipuka haraka kushinda wale hawafuatilii. Bwana asifiwe. Najua kuna wale tu wamekuja leo tu. Sasa already tumetoa limitation ya mind na bloodline, na limitation ya mind na bloodline, mind na bloodline ndio inapatiaga mashetani legality hiyo ya territory. Bwana asifiwe. Lakini tutasoma tu na tutabarikiwa, kwa sababu kuna watu ninaona wamefuatilia zote, and indeed God will bless us. Bwana asifiwe. So tunaongea kuhusu limitations, na nikasema ninafundisha purposely ndio niweze kuombea watu. Sipendagi kuombea watu kama sijawafundisha. So wakati nimeamua kuna watu ninataka kuombea, huwa ninawafundisha ndio niwaombee. Hallelujah. So sijui kwa nini mmefuatilia hiyo wiki online? Mmefuatilia? Okay, yule hajakuja physical, umefuatilia online? No, ni wangapi wamefuatilia online? Wacha nione wale wamefuatilia. Kwaita namba, kwaita namba. Sasa hawa wengine sijui wanataka aje. Bwana asifiwe. Alafu mtakuja huku kunikibiza niwaombee mambo ile nimefundisha, nimeombea watu.
Jifanya wewe kama ni mimi unaweza fanya nini? Ũngĩona ũngĩka atĩa we? Mambo ile unataka nikuombee ndio nimefundisha na nimeombea watu na wewe hafuatilii. Sasa unaona nitakupatia macho kana mukuona atia? Hii mambo nafundisha, fuatilia. Na wakati ule nimejitolea kukuombea, wewe fanya nini? Fuatilia. Bwana sifiwe sana. Maana watu mnatetesha Mungu, mnatetesha Mungu, na wakati ule Mungu amejitolea akusaidie wewe na wewe haujitokezei. Sijui unataka aje. Haleluya. Ngwĩciria maũndũ macio nĩ marakaragia Ngai. Kama mimi ninajiuliza sasa hawa watu wanataka aje? Because I'll teach you then alafu naona watu bado wananifuata kwa mambo ile niliombea watu jana. We no uhoere mundu. We ta wĩtuĩka nini we ũngĩka atĩa? Mimi sitakai kuombea watu kama sijafundisha. Ukiniona hapa ni mimi niko, wewe jitafutie nafasi. Kwa sababu unajua mambo hiyo unakujaga kuniambia kwa ofisi, lazima nitadili nayo hapa. Sawa sawa. Haleluya. Sipendi kusikiza watu, napenda kufundisha watu. Sitakagi sana kusikiza stori za watu. Kile natakaga ni kufundisha ndio nikusaidie. And I know God will help us. So leo tuko katika number 4, maana tumekuwa tukiongea kuhusu 5 limitations. Na number 4 ndio tuweze kuombea watu, inaitwa territorial limitations. Territorial limitation, you have already done, dealt with mind, you have dealt with bloodline and personally. So yesterday we did two. Today we'll do one, and tomorrow we do one. Tomorrow we'll do one. Tutamaliza na religious limitation. Maana kama kuna kitu nayo inaweza wekea watu limitation wakose kufaulu ni dini. Bwana asifiwe. Na tutaweza kuelewa ni aje. So territorial limitations, they are normally bound to geographical area ama locations or territories. Geographical area, geographical locations, geographical territories. Na kile kinafanyikanga ni ya kwamba they affect people by virtue of the area where they live. Pahali hapo unaishi, that area you are living, that area you do ministry, that area you do business, that area whereby you work. So the territorial limitations operate on that. Bwana asifiwe sana. Na mtu ambaye anaafektiwa na territorial limitations anakuwaga na limitations zingine ambapo huwa zinafungulia mashetani milango, kwa sababu mtu ambaye hana limitation yeyote in the spiritual realm uta succeed anywhere. Hata ukiingia pahala pale upate kuna area hiyo watu hawafaulu, upate area hiyo kanisa they don't stand, you will still make it because you don't have any other limitation. Bwana asifiwe. Kwa sababu the same people who are unable to move beyond certain limits, wale wako na limits ambapo zimewekwa na hawezi wakapita hizo limits, they will not also succeed in a certain territory. Blessed be the name of the Lord. They will not experience breakthrough in a certain territory. Kwa sababu tuseme, na nimekuwa nikiona watu wengi katika biashara hata they don't succeed kwa sababu ako na limitations zingine. Again, pahali umeweka hiyo biashara kuna territorial limitations, kuna mashetani ile inazuilia watu kufaulu. Bwana sifiwe. Sasa unajipata hata wewe hauwezi ukafaulu. Bwana sifiwe sana. So, and even though you relocate to a different geographical area, unaona bado haufaulu. So there are people who keep on moving from one geographical area to another, to another, yet they do not succeed. Kwa sababu pahali popote wanaenda, wanaingia, wanashikwa na the limitations of the territorial demons. Bwana sifiwe sana. Na ningetaka tusome Daniel chapter 10, 10 to 13, tuweze kuelewa. Daniel chapter 10, 10 to 13. Daniel chapter 10, 10 to 13. Bible inasema, a hand touched me and set me trembling on my hands and knees. He said, Daniel, you who are highly esteemed, Consider carefully the words I am about to speak to you and stand up, for I have now been sent to you. And when he said this to me, I stood up trembling. Then he continued, Do not be afraid, Daniel, since the first day that you set your mind to gain understanding and to humble yourself before God, your words were heard, and I come in response to them. But the prince of the Persian kingdom resisted me 21 days. Then Michael, one of the chief princes, came to help me, because I was detained there with the king of Persia. Bwana asifiwe sana. Hii scripture ukifuatilia ni wakati Israel, they violated God's law. Bwana asifiwe sana. And God gave them over to Babylonian captivity. Na hapo ndipo Daniel understood the will of God. Ya kwamba God wanted to restore the Israelite to their land after 70 years in captivity. Bwana asifiwe sana. So na hapo ndipo alianza kuomba. He began to pray. Blessed be the name of the Lord. And he declared a fasting of 21 days. Hallelujah. So wakati alikuwa anaomba, wakati alikuwa ana intercede, Mungu alisikia akiwa mbinguni. Maana hata wakati wa the Israel to be restored ulikuwa umefika. So Mungu akasikia akiwa mbinguni. And so the Bible says akatuma malaika. Blessed be the name of the Lord. Eh? And then huyu malaika, Bible inasema wakati alitumwa, he was detained for 21 days. And those 21 days, imagine ni zile tu Daniel alikuwa kwa fasting 21 days. Blessed be the name of the Lord. Eh? So the prince of the Persian territory, Ama, we are saying the prince of Persia was the demonic spirit that controlled that area. It was a demonic spirit. Maana, the angel is a spirit. Persia is a country. So the president of Persia, ama, the king of Persia, hangeshika Gabriel, because Gabriel is an angel and the angel is a spirit. So ni territorial demon ama spirit kile kilikuwa kimeshika nini? That controlled Persian area. Bwana asifiwe sana. And so we are saying Gabriel hakuengage kwa vita. Bwana asifiwe sana. He did not engage to the spiritual rulers in that region in warfare because he was a messenger. Yeye ni kutumwa, alifanya nini? Alitumwa. Yule alikuja kupigana hiyo vita ni Angel Michael. Bwana asifiwe sana. And that is the one alipigana hiyo vita mpaka ikashindanwa. Bwana asifiwe sana. So kuna kitu nataka uelewe hapa, that the kingdom of darkness has divided the earth into territories. Eh? It divides the earth into territories. And every territory there is normally placed rulers and authorities in charge of each. I think kuna Bible pahali tunasoma, I think it is in Ephesians 6 chapter 10. Pahali nasemaga we fight against the rulers. Get me that scripture. We fight against the rulers. Ephesians 6 verse 12. It is Ephesians 6 verse 12. Okay, wacha nisome tu yangu. Inasema, for we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of the darkness of this world, and against spiritual wickedness in high places. So these rulers we are talking about ni zile mashetani huwa inajigawia the territories, na kila territory inapewa ruler, inapewa authority ambapo ako in charge of that. Amen. So ni kumaanisha ya kwamba wakati hiyo area imeshikwa na a territorial demon, wewe ukiingia mahala pale na uko na your limitations, unaona itakuzuilia kwa sababu inakuwaga na kusudi fulani. Blessed be the name of the Lord. You see, the angels are ministering beings. Malaika, they are ministering being. They are spirit. They are not human beings. Blessed be the name of the Lord. Eh? So, na tunasema ya kwamba Hata wao huwa wanaweza kutusaidia. Kuna pahali Bible inasema they are supposed to help us. Wanahitaji kutusaidia. Blessed be the name of the Lord. Wanaweza kutusaidia. Na ndiposa unaona sasa Mark Angel alikuja kwa sababu ya hiki spirit ambapo kimeshika the territory of Persia. Akapigana nayo. Blessed be the name of the Lord. And that is when Angel Gabriel was able to have a breakthrough. Blessed be the name of the Lord. Eh? Na mimi najua mara mingi watu wakiomba Mungu hutuma malaika. Ni venye people have, I don't understand about the ministry of angels. I remember sometimes ago nilifundisha the ministry of angels, eh? Na watu walitembelewa na malaika, waliwaona na macho yao, walitembelewa. So ni kumaanisha mambo mingi tunakosaga kwa sababu ya kukosa the knowledge of God, eh? Lakini the more you have the knowledge of God, the more encounters you have with God. Kwa sababu ya ile knowledge wewe umebeba. Blessed be the name of the Lord. Actually, people behave and live according to the knowledge they have, the level of knowledge of the things of God. Blessed be the name of the Lord. So, and that is what happens. Hallelujah. So that territory of Persia was programmed. Ilikuwa under a program. Ilikuwa under a program, and it was programmed in a way that it had no room for the knowledge and the fear of God. That was the program of the Persian. So hawakuwa na room ya neno la Mungu, ya the knowledge of the things of God, meaning the inhabitants, hata watu wale waliishi huko, they lacked the knowledge of the true God because of the evil darkness that covered them. Because a certain area can be covered with a certain darkness, such that watu wale wanaishi huko, they lack the knowledge of the things of God. Hawajui mambo ya Mungu. Hiyo kidarkness, hiyo kiveil inafanya watu wakose kuelewa Mungu anafanyaga kazi namna gani. Bwana asifiwe sana. Lakini hata kama ilikuwa hivyo, Daniel had the knowledge of God. Na kwa hivyo aliweza kuita Mungu. He was able to pray. Hallelujah. Na ndiposa unaona hiyo maombi ya Daniel, it broke the limitation. Amen. Ndio ilifanya Mungu atumane. Blessed be the name of the Lord. So that the will of God had to be done in the region as it is done in heaven. Kwa sababu hata ukiona mashetani imejigawia ma region, every region nayo Mungu anakuaga na kusudi lake. Right now we are here in Juja. There is that purpose of God over this territory of Juja. Hallelujah. So if the Christians, if the believers do not understand that, ndio tuweze kuoverthrow the ruler, au yule amejishikia Juja hii, you'll fight all the limitations in your life. Si Bwana tusaidie. Kuna scripture in the Bible, I don't know who will get it for me. Ile inasemaga, God has set watchmen over Jerusalem, that they will pray day and night until Jerusalem becomes the praise, becomes a what? Until God makes Jerusalem what he has purposed to do with Jerusalem. Somebody get me that scripture. Tuko na mtu kule kweli? Mbona naona tu ametuwekea tugondu hapa smart. Ameweka tu tugondu, tuondolee tugondu for now and give me the scripture. Nani ameipata? Even you, nataka tuisome. I like reading scriptures. Eh? I have set watchman. I don't know whether it is in the book of Psalm. I have set watchman over Jerusalem. It is in Isaiah? Isaiah 62. Aha, Isaiah 62. Wacha tusome hapo sisi wote. Isaiah 62. Sielewi yule ako kule kwa nini amelala class. Eh? Saa ingine the verse uko nayo lakini where it is sometimes it disappears from the mind. Eh? So it is Isaiah 62 verse 6. Okay. Okay, Isaiah 62 and verse 6. Yes, thank you so much. Thank you. Inasema, I have set watchmen on your walls, O Jerusalem. They shall never hold their peace day or night. You who make mention of the Lord, do not keep silent. Blessed be the name of the Lord. And give him no rest till he establishes, until he makes Jerusalem Place in the earth. He set watchmen ambapo watasumbua Mungu day and night until he makes Jerusalem a place in the earth. Somebody, si tuweke international version, NIV. Hiyo yangu ni King James Version. Bwana asifiwe sana. So hii ni kumaanisha kuna kusudi ile Mungu alikuwa nayo na Jerusalem. Anaweka watu wamuite day and night. They fight the battle. So ni kumaanisha kila territory, kila area. Mwathani ya kumi. Hata mashetani inajigawiaga maana inajua Mungu ako na kusudi ya that territory. Na kwa hivyo unaona wakati hakuna mtu anaelewa mambo kama haya. Tunaomba prayer and fasting, tunaomba prayer and fasting, but we forget to intercede and make this place pahali wewe unaishi ndio Mungu aifanye ama iwe I mean, kusudi ya Mungu kuhusu that area ifanyike. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. That is the same thing with the nation of Kenya. There is what God is expecting over the nation of Kenya. Na niliwaambia wale wamepatiwa mandate ni the believers, not any other person, sio wakubwa. Hata kama mtu ako na title gani, hata kama mtu ni mkubwa kwa level gani ama kiasi gani, they have no mandate kuingilia ulimwengu wa giza. They have no mandate. It is only the brethren. It's only the believers that have the mandate. And ni kumaanisha as believers, we can control an area. We can control the nation in the spiritual realm. Because life is spiritual. But so many people do not understand this. Watu wengi hawaelewi hii. They do not. Hallelujah. They do not understand. Na kwa hivyo unaona watu wanakaa wakiwa limited, wanakosa kufaulu, lakini wanaomba na wanaita Mungu, lakini ni kwa sababu ya kukosa kujua this knowledge of warfare. Hallelujah. Ndio tuweze kusema kama ni area hii tunaishi, we shall control until when it will become the purpose of God. It will fulfill the purpose of God. I want to believe I'm in Juja with a purpose. Hallelujah. I know that I'm here with a purpose. So when you see me raise many soldiers, when you see me raise great intercessors, it is because ninakibizana na Mungu until this Juja becomes the city of refuge. Hallelujah. Si upatie mtu hivyo, mwambie Juja must become the city of refuge. Gai, wale hamjatoka Juja hamtaki kusema hivyo. Si museme tu mtusaidie. Mwambie Juja must become the city of refuge. Hallelujah. Lazima iwe city of refuge. Na ndiposa nilimwambia tunaanza na hii church. Hii church ni city of refuge. Pahali watu wanapotelea, wanakibiria, si kupotelea, wanakibiria, wanasaidika. Wamepigwa na mashetani huko nje, wamejeruhiwa huko nje, soldiers wamejeruhiwa, wakikibiria hapa, tunatembea safari. We heal them. We can't heal you in a day, we walk with you a journey. We heal you and then we settle you. Amen. And we give you the way forward. Blessed be the name of the Lord. So mimi nimekataa kuzuiliwa na materitorio. Nimekataa. Amen. Blessed be the name of the Lord. I hope somebody is understanding this. Hallelujah. So we are saying there are some territories whereby one mtu huwa anasikia Mungu kwa urahisi. There are some territories whereby even raising church becomes easy. There are some areas even raising business becomes easy. Lakini kuna areas zingine, oh my goodness, hata kuinua makanisa inakuwa gumu. Hata kuinua biashara inakuwa gumu. Lakini watu wa dunia wanafaulu tu. Mumeshaona hivyo? Ya kwamba kuna wakati watu wa dunia they are thriving, but the church is there down. It is because the church does not know the truth. Imeshindwa kuelewa. Are we together?
Biblia inasema wana wa dunia ni werevu kushinda wana wa Mungu. Because the church, quite a number of people, the believers, they are very ignorant. Hallelujah. They are very ignorant. Blessed be the name of the Lord. Wanataka kila kitu free. Wanasemaga kila kitu remember wapi? Kwa msalaba. And they want everything free, which is not possible because the things of God are not automatic. And I always say, ni vizuri kuangalia reality. Don't just speak something that is not real in you. Make it real. Hallelujah. Ninaona tukiongea mambo haya, mtu anapost anasema yote yaliisha Kalvari, lakini imeisha kwako. Hata huyo anaandika imeisha kwake. Blessed be the name of the Lord. Si Bwana atusaidie tuelewe hii mambo. Because tunaishi kutetesha Mungu kwa sababu ya kukosa kuelewa. Hatutaki kujua na give the weight it deserves. Ndio tuishi maisha ya urahisi. Unaonaga the KDF, they fight very hard. I mean, they train very hard, but they fight very easily. This is what we are saying. We train very hard, then we fight our battles very easily. I fight my battles very easily. Not that I don't have battles, but I fight my battles very easily. Why? I am trained. I know the spiritual realm. I have the power. I have the anointing. I have the authority. And I know how to use the authority of Jesus Christ. Amen. I hope somebody is understanding this. Eh? So ndio unaona hiyo area, unaona watu makanisa they are not succeeding. Ni kumaanisha kuna kiterritorial spirit, kiterritorial prince, kimashetani, eh? Kimeshika anga hiyo, kinasema it is me who is controlling this area, hakuna church zinainuka. So mtu wote akiingia area hiyo, hata kama ako na mafuta, hata kama ako aje, bora ako haelewi hii mambo, anazimwa kama kitu ingine. Biashara inazimwa kama kitu ingine. Hallelujah. I normally tell people, wakati mnasema ati watu hawaendi kwa wachawi na waganga, I think sijui hawa watu wanakaa dunia gani. But because as we have lived even close to people, tumeweka mabiashara pamoja na waganga wakubwa na wachawi wakubwa, we know the battle we fight with them. Hakuna kitu umefanya mtu, lakini asubuhi moja unaingia kwa biashara, huyo mtu anatokelezea, anakujishikia hivi, anakuangalia, na hakuna kitu mumefanyana. Mundu ucio ni kuguruka muguruki, hakuna kitu mumefanyana. Hallelujah. I remember there was a time tulikuwa na mtu alikuwa anakaa unaona venye wamama wanakaa vibaya, anavaa kaguo kamefika hapa, alafu mguu mmoja uko pale, mwingine uko pale, facing direct to our chop, na unaona anatoa maneno, anatoa maneno. Huyo ni mwenda wazimu? Si mwenda wazimu, anajua vita ile anapigana, anataka kunihamisha, maana anasikia na mimi ninatoaga moto, anasema huu moto nitasima. Hallelujah. But because I know the spiritual law, ninamweza. Dakika ya mwisho ananyamaza, anarudi kwa duka, akiniona anatoroka. Hallelujah. Ndũngĩnyitĩra, hae aca, ndũkũnyitĩra mahĩndĩ wiki igĩrĩ ithatũ ya kana nĩ ũkũingĩra. Unishikie mahĩndĩ 1 2 3 weeks. Mimi, hapana. Ambia mwingine, wewe unaona atia? Sitakuongeresha, but I tell you the truth, nitakuingiza ndani. Because I know who I am. Hallelujah. I know who I am. Sasa mkiona niking'ang'ana huku na masetani ya huku, I know what I am doing. I know. Washa leo tuone. You know what I'm going to deal with? Ha, ni wale wako na materitori ya Juja, muone venye itakuwa. Najua kuna watu nasikiaga wakisema ati tunatafutaga watu wakukuja kufanya sarakasi. We na time cia kuruta andũ. Do I have time for that? Do I have time for that nonsense? None you we don't have time for that nonsense. I'm after being effective in the kingdom of God. I'm after destroying the kingdom of darkness and raising the kingdom of God. That is my purpose. I have no other business. Hallelujah.
I have no other business. Sasa wale wanakubali tunaenda, wale wanasikia ni vigumu tukamutiga tu tukoiga ti uhoro. Maana si kuna watu nimesaidia wamesaidika, si kuna watu wamefaulu wameweza kupigana vita. Sasa wewe umeshinda tu ugigwika atia na ndukuruirirwo? Tunakupatia macho tu, but we must raise an army. We must raise an army that will make this place that God brought us iwe kusudi la Bwana. Bwana asifiwe sana. So ni vizuri hata wewe kuangalia area ile uko kama iko na limitation na imekushika, uangalie tu, kila mtu anafanyaga, unaangalia the reality, what happens in that area. Si uangalie biashara za that area, watu wanaongeaga aje. Kama ni churches, unajua mimi nitaangalia business na niangalie church, because I'm a business woman and I also am a minister. Hallelujah. I am also a business woman and I love doing business. Hallelujah. Do you know why I love doing business? Niguo meciria makwa matigagwiciria ati oh, nisisumbuliwe na ile sadaka mnawekelea hapa. Hallelujah. I do business, nisisumbuliwe na ati sina chakula nianze kuangalia no ukire na kimuhothi kinene guku. Kwi mundu waruta githabihu kinene, sitaki kusumbuliwa na hiyo. Mimi nataka kufundisha nini? Neno la Mungu without being compromised by anybody. Amen. Sasa ndio ninawekaga biashara. Ero sio ngewe kuona atia? Ama wewe unatakaga tu kuhubiri hapa peke yake, ama kukaaga tu kwa church? Do something. You can do something as you preach. Amen. Sasa mimi kama hapa huku naangalia makanisa, ninaangalia naona. Na nĩ mangarora ngona kũrĩ gĩteritorio gĩ priest. There is a territorial prince imeshika makanisa. Believe me. Na kuangalia tu, mbona kanisa ni nyingi za kiroho? Kanitha iria nyingi gũkũ nĩ cia kiroho, lakini kanisa hizo hazina impact. Mũkuona atĩa? Ni mimi ni kuangalia, ninaangalia. Na ukisikiza wachungaji wanalia jambo moja, kukosa kufaulu, kukosa pesa, kufinyiliwa na mashetani, kanisa kukosa kugrow, kanisa iko na miaka 30 na iko na watu 20. Si wadharau, lakini something is wrong. Because the early church was increasing day by day. Na mnataka tunyamaze tuseme ni hivyo? We cannot. Me, I cannot. I will not. Amen. I will not. Hata kuna siku niliambia Mungu, ile mafuta umenipatia ujuage ni ya watu wengi, uwatoe kule wako uwalete niwapatie hii mafuta. Haleluya. Bwana sifiwe. Mtu mwingine ataona kanisa imejaa aseme, hey, Reverend Miriam ako I cannot. Bwana sifiwe sana. Nataka tununulie Mungu mashamba mingi, hata kama ni 10 acres, tuwe na cathedral kubwa, tusaidie watu. Kana mukuona ate? I cannot rest for that. I cannot rest. Siwezi. So naongea kuhusu those territorial limitations zinakuzuilia kufaulu. Unaishi level moja, unaishi na biashara miaka mingi na inakataa kuthrive na inafungwa na washai na wa area hiyo. Blessed be the name of the Lord. So we are saying in another point, the warfare saints should engage, the warfare saints engage in is spiritual. Vita ile tunajiigiza nayo ama tunapigana ni spiritual, because we do not wrestle against flesh and blood. So tunapigana hiyo vita mpaka huyo prince ashindwe, aondoke. Amen. And we control the area. A church is a territorial governing. I mean, a church would be a territorial governing church. Yani tukiweka kanisa hii hapa, hapa tuko, tuna govern area hii, tunasema this is what will happen. We overthrow that man. Na mimi najua tutafanya hivyo. Tutafanya hivyo. Wacha tuendelee kujijenga. You build yourself. Remember nimesema, if you want to fight big devils, build yourself up to that capacity. Hallelujah. You raise up a team. Imefika hiyo level. Mnaingilia hiyo mashetani mpaka yeye mwenyewe ana free. Amen. Blessed be the name of the Lord. So, kuna mtu mwingine anataka kumaliza naye, Mark 5 verse 10.
Mark chapter 5 and verse 10. Niwekewe Mark chapter 5 ndio tuweze kuombea watu wachache hapa. Tuanzie verse gani? Hapo juu kidogo. Okay. When Jesus asked him, "What is your name?" "My name is Legion," he replied, "for we are many." And he begged Jesus again and again not to send them out of the area. This is about the Gadarene. Bwana asifiwe sana. When Jesus wanted to conduct deliverance to him, the evil spirit were begging. They begged him repeatedly. That's what the Bible says. He begged Jesus again and again. So it was repeated. He begged Jesus again and again not to be sent out of that area. Bwana asifiwe. Hazikutaka kutolewa that area because they used to control the area. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha ziliweza kurealize who Jesus was. By the way, si ni kupatana, ilipatana na Yesu ikaanza kuuliza, "Jesus, Son of God, what do you have to do with us?" They recognized Jesus. And they knew Jesus had the power to cast them out. Bwana asifiwe sana. So that is why we are saying the kingdom of darkness is divided into territories, into nations, into continents. That is how they operate. Bwana asifiwe sana. Sasa hii mapepo ilikuwa inakataa kutolewa huko. Wakati ilifukuzwa ikaingia kwa the pigs that were within. So we are saying the kingdom of darkness is divided into territories, nations, and continents. This is why certain regions accept certain lifestyle even though they are wrong and sinful. Sijui kama mmeshaona a certain area or a certain territory kuna kitu imekubalika and it is wrong, lakini imekubalika na kila mtu ameikubali. Bwana asifiwe. There are certain areas immorality imekubalika. Certain territory mpaka mama wa watoto anashindwa, mnafanya nini? Anaenda, si mwende mtoke mlete chakula, na gutire wira mali. Anaambia wasichana mtoke mlete nini? And it is acceptable, and every other person living there, that is how they live. That is where they live. Meaning there is a territorial devil. Are we together? Ambapo imeshika area hiyo, ina control area hiyo, wanakaa hivyo. Area zingine watu wanavaa uchi na wako comfortable, and everybody is saying it is normal. It is not normal for people to live naked. No, it is not normal. Watu wote wametoa matiti nje, wametoa tumbo nje. Mwathani agocwo. Hii mambo si normal. And there are churches who are comfortable when people are naked. Me, I'm never comfortable when people are naked in the church. I ask myself, did you know you are coming to the altar of God? Did you know where you are coming? Why come to the altar of God when you are empty? Na ninaonanga kama watu wanasaidiwa na shetani kuvaa. You know, we did deliverance to one lady. Hata sio mimi nilimuombea. Ni one of my pastors. Mapepo ilisema sisi kazi yetu ni kusaidia huyu kuvaa. Sasa mtu kama anasaidiwa kuvaa na pepo atavaa aje? Ataenda kwa kioo tu ako naked, ajiangalie, aone akiwa very beautiful. Kumbe amesaidiwa. One day, one time I saw a lady in the office, ameingia kwa ofisi yangu. Yaani ako na stocking peke yake. Na kakitu kamefika hapa. Namuuliza, did you know where you are going? Did you know who you are coming to see in my office? And you come naked. And you kanauliza, haya, kwani nimevaa aje? Alienda kuuliza, kukereresha, wakati huo tulikuwa ile ofisi ile ingine. Alienda kuuliza wale walikuwa pale kwa ofisi. Mbona mmeona venye nimevaa na hamjaniambia naingia kwa mchungaji nimevaa vibaya? Makamuulia, tondu nduma na maitho ma kuona. Hukuwa unaona venye umevaa wewe. Meaning alisaidiwa. Na akienda kwa kioo akaona ako 100% Good to come to see me in the office. Ni venye tu mimi nakuaga na moyo wa kusaidia, ningemfukuza. Lakini mimi nakuaga na moyo wa kutaka kukusikiza. Sikumfukuza, nilimsikiza. Lakini lazima ningemuuliza, why did you come dressed the way you are dressed? Bwana asifiwe. Leo umevaa aje? Unaona kama umesaidiwa? Na sijasema uangalie neighbor, usiangalie neighbor. Mimi sijasema uangalie neighbor. Nimesema wewe mwenyewe venye umevaa, unaona kama ulisaidiwa? Bwana tusaidie sana. We are talking about territorial demons. Unaona a certain area they behave the same. Ingine wote ni walevi. Ingine wote ni poor. A certain area wote they are very poor. Bwana asifiwe sana. So ni kumaanisha, Ama area ingine watoto ni very rebellious. So we are saying they need to be confronted in the spiritual realm. They need to be confronted. So to conquer territorial powers, we need first to identify them and point out the things they do. We must identify. And you identify by the way people live. That is how you know that they are territorial devils area. You identify. Because you cannot succeed in business. You cannot succeed in ministry or career in areas that are demonically conditions to frustrate your efforts. You will not succeed. But as sana. You need to first address those territorial demons. Man, they are kept there. Purpose yao, they are kept there to frustrate your efforts. Bwana asifiwe sana. That is their purpose. Na sijui hii, kuna wakati tukiwa church ile, nilikuwa na deal na hii hata kwa classes. Pastor Isaac, sijui kulienda. Nikigwathire Pastor Isaac. I used to deal with the territorial demons. Zikiwa ndani ya watu, mapepo haikai on the ground. Niliwaambia demons do not stay in the ground. They live in the people. So even those territorial demons, they live in people. They are people who are demon hosts. So by the way, that is why I become very effective. Because demons live in people. When you set free people, you become successful. When you set people free, kanitha nĩ ũtheremaga. Maana mapepo inaishi ndani ya watu. Kushika anga ya area kama hii ni kutoa watu mapepo. Haleluya. Kana mrona atia kanitha? Bwana asifiwe. Nilikuwa ninaombea mapepo, inaniambia ya kwamba huwa inaangalia. Ati sisi huwa tunaangalia. Bwana asifiwe sana. Mtu yule ako na hatima kubwa na ameingia huku, tunamshika asitufukuze area hii. Kwa sasa zilikuwa zinaniambia mtu yote ameitwa kukomboa watu, akiingia area hii tunakamata yeye. Unajua unakamatwa kwa nini? Siko na other limitations. Unakamatwa. Mbona mimi sikukamatwa? Ni vita nilipigana kama ya wazimu. Si nimepigana vita kama za wazimu Juja hii. Hata ukiona nikinyamaza hivyo, nimepigana vita kama za wazimu. Hakuna jina sijaitwa Juja hii. Sasa mkiona nikiwaka moto, niko menya kuria nyumite. Nimejua pahali nimetoka. And I cannot allow anybody to silence me. After I have seen what God is doing in the lives of people, I will not be silent. I will not be silent. Sasa tusipo deal na those territorial demons, you cannot succeed business here. Even church, you will not succeed here. Utaweka church, but you remain in status quo. Utaanza kuwa normal kama wengine. But I refuse to be normal. Watu wanashuhuda wakiuliza ati nafanyaga, why do you always, we are always in the church? Kwani wanataka tufanye nini ingine? Nani ajenge church ya millions kama hii? Ifunguliwe kwa Sunday peke yake? Fungua yako, fungua yako, ufungage Sunday, ufunguage Sunday. Hii ni yangu. Hii madhabahu ni mimi nimeaminiwa na Mungu. Na Mungu ataleta watu wake. Ah, hallelujah. Am I speaking to somebody? Sometimes you have to be tough. Tough and firm. Amen. If you have to stand, you have to be tough and firm. Because hautaruhusiwa na hizi materitorial devils kufanya kazi yako. Na nimemwambia inatumiaga watu. Mwathani agocwo. Inatumiaga watu.
So mimi naonaga watu wakiongea hivyo, naona tu akitumiwa na mapepo tu. I see them wametumika tu. And so I ignore them because I know wametumika. Na sitaki kushindana na wao. So those territorial demons, they will hinder you from succeeding. Blessed be the name of the Lord. Mnaona aje? Mimi sijui kama tuombee wale tu tumeombea territorial limitations za kwao. Nyinyi mmekuja leo, tutawasaidia aje? Mkuona atia? Mnaona aje? Tuombee tu wale tumeombea, maana mimi nimemaliza mahubiri. Bwana asifiwe sana. So we fight those devils in the spiritual realm. We do warfare. We do warfare. Na mimi najua tutafanya warfare as we continue on with my team. Hallelujah. Simuongereshane muone, simuongereshane juu ya hiyo maneno nimefundisha leo. Msungumze, tuongeeni, ariai, taranĩriai. Nimewapatia ruhusa ya na usiongee kitu ingine. Uongee mambo ya mafundisho hiyo nimefundisha ama mafundisho hii nafundishaga. Muongereshane. Amen. Hizi instrument zikikaa hivyo, Pastor Isaac, nitakuwa mhubiri mzuri sana. Zikikaa hivyo zinaongea dakika hii, nitakuwa mhubiri mzuri sana. Nitawahubiria mpaka mhubirike. Kuhunjĩria nginya mũhunjĩkĩre. Because I love preaching. Oh my goodness, I love talking about God. I love the things of God. No igua sami. Isi kiishi hivyo nitakuwa mhubiri mzuri. Hata we nitakuwekelea mikono ya mafuta ya hali ya juu sana. Nitawasaidia. Because I'm not frustrated by them. Amen. Mumeona tutaombea nani sasa? Na mbona hamkukuja jana na jana hiyo ingine? Jana na jana hiyo ingine ni interpretation ira na ira rĩu rĩngĩ. Bwana sifiwe sana. Nilisema wiki hii purpose yangu ni kuombea watu. Na nilikuwa nimesema the other day. Kuna wakati nahubiri na siombei watu, nataka watu wabebe hiyo neno. Leo nataka ubebe neno na nikuondolee limitation. Bwana sifiwe. Especially limitations za mabiashara. Tashishida tukishikiwa hivi na mashaitani hapa. Hapana. Watu lazima wafaulu. Kama kuna mtu anafaulu biashara Juja hii, you shall also succeed. Si kuna wale wamefaulu, mbona wewe, why you? Na wewe kitu umeweka biashara mapesa nyingi, lazima tutafaulu. We must, tu lazima tutaondoa hizi limitations. Bwana sifiwe. Tukubali tujitolee sadaka zetu. Nikianza kuombea watu na kuombea unaenda home. So acha tumalize ibada, nibaki na wale wanataka kuombewa. Na mimi ningetaka kuanza na mtu yote amefuatilia. Hata kesho ni kali. Unaona hiyo religion is a great limitation. I wish tomorrow you also come. I wish tomorrow ujitolee tu kubali kuombewa nafasi.
Ndaigire
Amen. Haya, niki mutiri murarehe sadaka. Niliwaombea mambo mingi mtu anafanyaga kulingana na penye anajua Mungu, hata kutoa sadaka. Watu wale hamtoi sadaka, mko mbali sana na Mungu bado. Mtu yule anaona kama sadaka ni stress. Na anauliza kwani pastor anashindaga akiita sadaka? Wewe uko mbali na Mungu. Ni kumaanisha wewe kuna kitu ya Mungu haujui. Kuna knowledge ya Mungu hauna wewe. Bwana sifiwe. Mimi naomba Bwana atusaidie sana na tusishindage tukirudi nyuma. Hapana. Let's move forward with God. Amen. No, ero sioge, please let us move forward with God.
Mũhunjĩrie ũmwĩre usirudigi nyuma, let us move forward. Tũgĩtũra level ĩmwe nginya rĩ? Hatutaki kuishi level moja. Bwana asifiwe. Wacha tutajirike mpaka watu waongee. Ĩro ũcio ũngĩ utajirike na Mungu mwingi na pesa nyingi mpaka make people talk about you. Hallelujah. Make people talk about you. Wauliza, waanze kuuliza kairitu gaka karatongire ũrĩ. Wacha waulizane hiyo maswali. Ulimwengu wa roho utawajibu tulitajirikia wakiwa wapi? Kwani walikuwa wanataka tuishi kama hatutatajirika? Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Tusimame kwa miguu yetu. Tunaimba wastahili, maana ni wewe Bwana. Tunapofungua mioyo yetu, tunaambia Bwana tutembelee. And I think I gonna release those who want to be released. I bless you in Jesus' name. If you have to go, we bless you in Jesus' name. Go back to your places of work, mubarikiwe. Go back to the places of your businesses, na mbarikiwe. But if you can wait, it is well. Wastahili maana niwe Bwana, wastahili, wastahili maana niwe Bwana, wastahili, wastahili maana niwe Bwana. Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
shuka sasa, shuka sasa,
maana niwe Bwana.
Shuka sasa, shuka sasa,
maana niwe Bwana.
Shuka sasa,
shuka sasa, maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
we waweza,
we waweza, maana ni wewe Bwana.
We waweza,
We waweza, maana ni wewe Bwana.
We waweza,
We waweza, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
mwenye nguvu,
mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Mwenye nguvu,
Mwenye nguvu, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
shuka sasa, shuka sasa,
maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
shuka sasa,
shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Jiombee dakika moja, jiombee dakika moja. Shatararabagandi rekana maganda mazokoteria mahanda.
We surrender to you, King of Glory. Mashara na mahande. Rekata na mazeka rabaganda rabashata. Romozo kotaria mahande rebeketa rabazika. Sharana mahande makarabagando bazoka bahande. In the name of Jesus. Ramakoria mahande rebazoka. Rekatararabosa taya mahande rebazoria. Rekana mahande rebakata rabazika rabashanda. Sharana mahande rebazika rabagande rebakata rabazika. Rekata na mazeria mazeka rabahande rebeketa rabazika. Rekana mazeke ribakata rabazika rabashata. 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 Rekana magande mazoka rabahande mazoka mahande. Sherema hande mazeke ribikita rabazeria. Shakarabaganda. Si ufanye warfare. Kataa mapepo ya territorio. Sharamahande mazeke taya. Fanya warfare. Sema mapepo ya pahali ninaishi. You are not going to trouble me again. Hamtanizuiria tena. Do a warfare. Sharabahande mazeketa. Rekana mahande mazeketa. Sharamahande mazeketa. Reka mahande mazeketa. Ramahanderere masanda. Kila mashetani ambapo huwa ina frustrate my effort in this area of Juja, ninawaingiria. I render you powerless in the name of Jesus. Hamutani frustrate tena. You are not going to frustrate my business. You shall not also frustrate the ministry, my career, in the name of Jesus. I refuse to be frustrated. In the name of Jesus. I refuse to be frustrated. In the name of Jesus. I raise against you. In the name of Jesus. Rema shande rima hando. Rekamagande maseketaya. Romoko teria mazekete. Romokoto robozika. Sharaba hande maketa. Reka mahande mazeka. Sheraba hande reba. Reka na mazeka. Romokoto mozika. Rekata na mazeke. Rekete na mazeria. Rekata na mazeke. Every territorial devils, reka na mahando, operating in my life, frustrating my life, I render you powerless. Ramakaraboshata, rokotoria mazeketa. Ninatangaza mimi kufaulu, nitafaulu, because I have the authority in Christ Jesus. Nimepewa mamlaka. I have been given the authority. Remasoria mahande, reketeri mashanda, shararabahande, kotarabazeka rabahanda, shatarabazika rabahande. Father, we bless your name. Wastahili maana niwe Bwana, wastahili,
Wastahili maana niwe Bwana,
wastahili,
wastahili maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
unaweza,
unaweza niwe Bwana,
unaweza,
unaweza maana niwe Bwana,
unaweza,
unaweza maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka,
wastahili
Bwana niwe Bwana,
wastahili,
wastahili maana niwe Bwana,
wastahili,
wastahili maana niwe Bwana.
Tukuitapo,
Yesu tukuitapo Bwana unashuka.
Hallelujah,
Maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Shuka sasa,
Shuka sasa, maana ni wewe Bwana.
Tukuitapo,
Tukuitapo Bwana unashuka.
Amen. Amen, amen, amen. All right. Sasa ninataka kuombea watu. Na kwa hivyo usingoje tumalize ibada njia ingine tulimaliza na nika bless those who want to go. Ndio nibaki. Sijui pastors tena wameenda wapi wanisaidie. Juu siwezi kuombea nyinyi wote nikiwa peke yangu. Naweza choka nishindwe kuhubiri kesho. And I want to preach many years. So waitwe Sara, waite, waambie wakuje. And tonight I'll be in All Time TV, nitakuwa live. Unajua All Time TV? Ile ya Apostle Gitahi. Yule wa Dono. Unajua hiyo? Nitakuwa live. Na sio pastor wetu atakuwa live. Nitakuwa live. Uhakikishe umeniwatch na umeniambia umeniona. Ndio nijue ni nani ameniwatch. Saa 2. 8 p.m. to 9, 8 to 9. Usilale haraka. Hakikisha umeniona na uniandikie message umeniona. Amen, amen. Sasa kile nataka ni wale watu wanataka kuombewa, sijui tufanye aje. Give me, nipatie ile the prayer that we pray with. Let us make it serious.